Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Yangu kabisa ndio umefika eneo la tukio unanitoroka mimi, unaniacha peke yangu baada ya kutoka pale na kutafuta Doti, Doti haupo. Unaamua kunikimbia kabisa Doti, wewe ni wa kunifanyia hivyo mimi?
Kwanza naomba msamaha kwa yote ambayo yalikuwa yametokea. Kiukweli sikudhamiria kufanya hivyo. Lakini ni vile ambavyo mimi yani kiukweli mimi sijazoea mambo hayo, yani sijazoea kiukweli. Ndio maana unaona nimeshindwa kuja siku ile ambayo tulikuwa tumepanga kwenda kutupa maiti.
Okay, sawa, hamna noma, fresh. Mimi kama nikukusamesha kusamea fresh, yani kiroho safi. Ila nashukuru tu, nashukuru Mwenyezi Mungu pia nilivyokupigania wewe mpaka umekaa sawa, kila kitu kimeenda sawa. Leo hii umerudi sawa, umerudi kwenu salama huko ulipo. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ila nataka kukuambia tu
Lucy hamtaki nani? Lucy hamtaki nani?
Sikia.
Lucy hamtaki nani?
Sikia bro, upo kwenye himaya yangu sawa. Upo kwenye himaya yangu, nitakuzingua brother.
Unajua nitakuua wewe. Kumbe Lucy yuko wapi?
Oya, oya, oya.
Lucy yuko wapi? Lucy yuko wapi?
Oya, brother, brother, brother. Oya. Oya, brother. Oya. Oya, oya, unazunguka, unazunguka, unazunguka.
Utaniambia Lucy yuko wapi? Achana na Lucy. Achana na Lucy. Achana na Lucy.
Mike, Mike, Mike.
Acha nimuue, sana kwa kiburi, acha nimuue. Acha nimuue.
Umenipigia simu, ni kweli nimekuja kusikiliza, lakini sijajua ni kwa nini umeniita nyumbani kwa boyfriend wako. Kwa sababu boyfriend wako ambaye mimi namjua ni mshikaji wangu Harrison. Sikujua kama una mahusiano na mtu mwingine. Sasa wewe unanipigia simu afu unaniita nyumbani kwa boyfriend wako mwingine. Nini ambacho ulikuwa unamaanisha?
Kiukweli Harrison mimi na yeye sio wapenzi tena. Mapenzi yetu yalishakufa muda mrefu. Alikuwa ni mwanaume ambaye haeleweki, ana mambo mengi, nikaamua kuachana naye. Nikaenda kwa mwanaume mwingine, ndio huyu hapa ambaye sasa hivi naishi naye.
Aha. Sawa, hayo ni mambo yenu ambayo yalikuwa yanaendelea kati yako wewe na Harrison na ukaamua kwenda kwa mwanaume mwingine, pia ni vitu vyako. Unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukaniita mimi nije hapa kusikiliza muda huu?
Hilo ndo la msingi tunalotakiwa kudiscuss. Anyway, mimi na matatizo na boyfriend wangu. Nimemwambia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Najaribu kumuelezea hali halisi jinsi ilivyo, lakini still hanielewi. Amekuwa ni mtu wa kunifokea, ananigombeza. Yaani sielewi. I don't know what can I do. Unajua nini? Boyfriend wangu ni mkorofi sana. Anavuta mabangi, sio mwelewa. Yaani hapo alipotoka ameenda kuvuta bangi. Akirudi hapa ndani hapakaliki.
Sikia Lucy, usijiue, Lucy usijiue. Naomba usijiue Lucy, sikia Lucy.
Nimekwambia hii familia iache kama jinsi ilivyo. Unatakiwa deal na mimi, then kwa nini umekuja humu ndani?
Naomba usijiue.
Listen me carefully. Si unataka nisijue? Unataka hichi kisu kisishuke. Hizi fujo sitaki kuziona hapa. Na naomba uondoke humu ndani. Please.
No.
Lucy sikia, naomba tuondoke pamoja Lucy.
Kaka.
I'm not leaving with you. I'm not going anywhere.
Please, pack your bags. Let's go. Come with me.
Tutaonana pale ambapo nimekwambia tutaonana. Then you have to leave this house.
Usichome kisu, nakuomba. Huyu mtu namhitaji sana mtoto.
Nenda.
Please.
Okay, fine. Sawa, unamhitaji.
Please, please Lucy.
Unaweza ukachukua vitu vyako vyote ulivyokuja navyo uondoke.
Wewe nani wewe? Umeletea nani huyu? Dakika moja tu nimetoka, umeletea nani hapa?
Tino, huyu ni rafiki yangu ambaye alikuwa amenisaidia kipindi kile.
Rafiki yako gani? Mjomba, shangazi, babu, nani? Huyu nani huyu? Ai! Nani huyu?
Tino, nimekwambia huyu ni rafiki yangu.
Niache. Niache, huyu ndio wiki nzima amekaa naye. Wewe unatembea na watu watu wewe. Ah, niache, niache, niache kabisa. Niache ni uwe. Maana mnasemaga mpepe mbaya, leo ndo nataka nionyeshe.
Mwache Tino.
Niache. Niache. Maana huyu unajua ndo amekaa na wewe wiki nzima. Sikuoni nyumbani na maana huyu ndo ulikuwa amekaa.
No, Tino alikuwa ananisaidia.
Leave. Yes, nitakuja.
Kwenda wapi?
Naondoka. Ondoka Mike.
Toka bwana, unaniangalia nini? Wewe una force force nini? Una force mapenzi? Achana kuforce mapenzi ya watu. Brother.
Kama unataka kuendelea kuniona mimi nipo hai, leave this house. Leave.
Sawa, umeshinda wewe. Kwa sababu ni udhaifu wangu ni yes.
Mimi nashinda kila siku brother, nashinda kila siku, sijawahi kutoa draw. Mimi nashinda kila siku. Draw kwangu mwiko.
Tino.
Mke wangu, wewe huwezi kuchezea mke wangu. Wewe huwezi kuchezea mke wangu. Siku zote
Nini? Eh? Doti. Doti.